Vinatusumbua. Yaani hasa huyu ndugu yangu. Ndo hana amani kabisa. Hebu kama utakuwa una kinga hebu tupatie basi.
Yaani ustazi, hawa watoto wachawi wananifuata mimi live bila chenga. Tena wananifanya mimi kama bibi yao. Tena walivyo hawana akili kabisa. Yaani mimi ndo wananifuata mchana kweupe hata waniogopa.
Sawa. Sasa kuhusu dawa sio lazima tuende dukani. Hata hapa dawa ninazo. Ngoja niwapatie.
Afadhali.
Asante ustazi.
Yaani sasa hapo hizo dawa. Lazima chawi yule linakuja hapo mara nimefanya fanya hivi. Anafikiri tunamuona kumbe hatumuoni. Tunawakomesha. Tunawakomesha watoto wao. Yaani mtu eka muda wote hii. Watu wazima kabisa kutoka jasho kwa vile vitoto.
Dawa ziko hapa. Dawa hii hapa.
Hii ndio yenyewe ustazi.
Hiyo ndio yenyewe. Ni kiboko hiyo.
Kwa ustazi unataka tukutuambie hii tukitumia wale watoto hatuoni viburushuti, visonono wala nini.
Yaani hiyo dawa nishakwambia ni kiboko.
Tunabaki mna maisha yetu mazuri ya umbea vizuri.
Kuja kunitafuta.
Kweli?
Na ina imani nitaletea watu wengi sana.
Amani sasa.
Ila naomba msikilize maelekezo. Hii dawa mnaweka ndani kwenye maji. Mnaoga ndani ya siku 7. Kutwa mara hizi
Mara tatu.
Alafu unaona kama hela haitoshi.
Si mambo akiwa bulubulu tukiwa tuone tunaishi maisha yetu ya fresh, yani habari ya hatuna.
Haya, haina shida.
Haya ustazi, asante.
Haya.
Yaani afadhali tumekutana hapa. Unajua mimi nimekuchunguza we kila siku. Sasa nilikuwa nataka kujua kwamba wewe unanipenda kweli au unaendelea kunikataa.
Kwa hiyo hiyo ndio salamu, ndio ulivyofundishwa huko kwenye uongozi, au ndivyo walivyokufunza wazazi wako? Hivyo kuta watu salimii, unaanza kulosoka au unaugua kidogo.
Mimi najua kila kitu kuhusu wewe. Unanielewa vizuri? Sasa mimi nataka kujua utanipenda au ndio unaendelea na kunikataa? Inaonekana wewe mtu mzima ovyo. Kila siku uelewi. Sasa wewe sikiliza. Kama wewe unaona kila siku unataka kunikataa mimi, siri zako zote mimi nazijua.
Siri zangu. Hai. Una haya wewe. Una siri yangu ipi? Na kwa ripi labda kwa mfano? Haya, nipe hiyo siri yangu naisubiri. Mpumbavu mmoja wewe. Yaani siri zangu mimi unazoe mpuzi wewe.
Wewe koma wewe. Mimi sio mpumbavu. Nani asiyojua kwamba unatembea na mwanao wewe?
Anatembea na mwanae.
Kwanza nashangaa.
Na bado hujashangaa vizuri.
Babu naye vipi?
Ah, mimi napita.
Kwa maana hiyo upuzi mmefundishana nao wenzio, si ndio? Ah, sina kuuliza wewe. Upuzi ufundishana na wale wenzio. Sasa kwa taarifa yako, wewe sikutaki, sikupendi na wala sikuhitaji. Na nikitoka hapa nawafuata wale wapuzi wenzio, wataujua upande wangu wa pili. Naonekana wanaonekana tu juu, wanaangalia juu juu.
Wewe
Sina muda mchafu wa kuongea na wewe mpumbavu, usijua kuongea.
unitishi wewe. Mimi kila kitu ujue kuongea wapi kwanza kibonge wewe.
Na hapo ndio hujui kuongea wewe. Afu wewe koma wewe. Kwanza hayo maneno ya mkosaji, una lolote na hilo dua la kuku alimpati moyo hata unishughulishi. Hapo ndio hujui kuongea. Tena nimeanza naye na kumaliza nao ibilisi wenzio, ndio mtanijua upande wangu wa pili mbwa nyinyi.
Akupende nani wewe? Unaenda mbele kaka, kama unarudi nyuma.
Afu
Nani?
wewe nikirudi.
Njoo. Kama unaziweza njoo huku.
Hangaika.
Unatembea na mwanao wewe, unaona ni vizuri
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Naenda kudai madeni yangu, si unajua tena kumekucha. Yaani watu ukiwakopesha mpaka uwafuatilie wewe yani. Wewe acha tu kazi itanishinda. Ndio hivyo. Shikamoo.
Shikamoo. Mpumbavu mmoja. Unaweza ukaniambia nyumbani kwangu ulifuata nini? Nakuuliza nyumbani kwangu ulifuata nini? Unielewi ina maana? Wewe unaweza ukaniambia nyumbani kwangu umefuata nini wewe?
Yule rafiki yangu Nanyoli yule ndio aliokuja kunionyesha.
Ni wewe rafiki yangu anyoli ndo aloleta. Hivyo una akili tu, mtu mzima unashikia kile yule mtoto mdogo wewe. Angekwambia wale mavi ungekula. Sina kuuliza, angekwambia wale mavi ungekula.
Hapana.
Wewe unamtaka mwanangu, si ndio?
Naomba unisamehe.
Nakuuliza unamtaka?
Naomba unisamehe.
Sina muda kumsamehe pumbavu kama wewe. Sasa nakwambiaje? Ili trailer picha kamili kamhadisie mwenzio mpuzi wewe, sogea huko. Shenzi mkubwa wewe. Afu wewe na wewe mpuzi mwenzio, mpe salamu zangu. Hilo trailer picha linakuja. Mbwa wadogo wadogo nyinyi.
Basabia! Kwani sasa hivi umehamia wapi? Maana napita pale sikuoni. Nilitaka nikupe kile kisa cha wale wadada wezi pamoja na mjumbe kigugumizi.
Sogea mbele yangu.
Unasemaje?
Nimesema toka mbele yangu. Kwa nini umemtelekeza mtoto na kuondoka nyumbani? Unajua tabu anazozipata mamangu kumlea mwanao? Sasa hivi umeniona nina gari kali, unaanza kuniletea shobo.
We kaka, mbona sikuelewi? Wewe umezana mimi? We kaka umevurugwa eh?
Sasa subiri. Naona unataka nikugonge.
Wewe kavurugwa eh?
Ungesimama uone. Sitaki mazoea na wewe. Umenielewa? Wewe tumeshaachana. Na ole wako ni kuone unakuja nyumbani kuja kumwangalia Sabia. Mwenda asi.
Ama kweli nimeamini. Sio kila anaenda Milembe ni chizi. Wengine wamevurugwa kama hao.
Hey, afadhali tumekutana na wewe hapa. Afadhali tumekutana hapa mjumbe. Ha, hivyo mjumbe una akili timamu kweli wewe?
Wewe mjumbe ni wa kutoka nyumbani kwako ngingili mpaka kwa Bibi Sabha kwenda kumwambia Bibi Sabha kwamba eti sisi tumesema yeye anatembea na mwanae, tulikutuma.
Mimi hapo ndio naamini kwamba mjumbe mimi nina nuksi. Yaani nyinyi, wewe na wewe, nimewasaidia hapo mwanzo. Leo hii tena nyinyi mmekaa mnataka kunirudishia mimi kesi. Na wakati nyinyi mlikuwa mnaitwa waizi humu mtaani humu. Wewe sijui jizi dume, wewe jizi jike. Nimesafisha majina yenu. Lakini bado nyinyi tena mnakuja kunishitumu mimi. Onyesheni basi hata shukrani. Kelele moja kwa mjumbe wake.
Mimi si nilikwambia tangu mwanzo. Nilikueleza haya na nilikataa kwenda, lakini ukang'ang'ania. Kelele moja kwa mjumbe wake ndo hii sasa umeitaka, anatucheka, anatukebei.
Nanyoli, haina haja hata kulaumiana kwa sasa. Kwa hiyo mjumbe, unavyohusu umetusaidia, umetuharibia. Tunatafutwa kila kona sasa hivi kwa jinsi ulivyotuharibia. Alafu nasema umetusaidia.
Wewe ukome wewe. Sawa? Kwa sababu nyinyi mnavyoonekana, nyinyi mmetoka huko, mmeniundia kabomu. Mnafikiri mnaweza kucheza na akili zangu? Sasa mwanzo niliwapa option hizi mbili. Sasa hivi nawapa option hii moja. Pumbavu zenu nyinyi. Swala hili aliishi mpaka jambo langu likamilike. Pumbavu nyinyi. Kelele moja kwa mjumbe wake.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia.
Yaani kinywa hii dawa hii. Hey, wale watoto. Ah, wachawi bye bye. Ah, wachawi bye bye. Ah. Wachawi bye bye. Ah. Kushindana na sisi wale watoto. Watatuwezea wapi? Hey, wachawi bye bye. Hiyo siku akija kiwanga si wanakuta bahari, si wanakuta mto, si wanakuta kitu gani? Jamani. Yaani yule ustazi hatutaka kumsahau yani. Shakunywa dawa. Hata wale ambao nawadai leo nahisi watanilipa. Ngoja nikadai. Sasa kafanya pesa kalipwa.
Muda wote ukisikia kama mimi. Hem, njoo kwanza. Hivi umeona?
Kulikoni?
Sio kulikoni, dawa hizi. Mimi nishakwambia kuhusu maustadhi wako. Haya, mtaalamu wako.
Yaani maana zile dawa za usafi ndo zimekufanya hivi.
Ndio. Haya, ona. Si bado.
Nanyoli. Kwa dawa zimekufanya hivi.
Sasa jamani jamani. Ah! Anacheka huyu. Dada, bonyeza ngozi hii kabisa, dawa zile mimi nimeoga, dawa zile nimekunywa kabisa, nimefanya kila kitu. Haiwezekani. Siwezi nikavimba tako moja mimi. Naamka asubuhi matokeo yake ndo haya. Yaani muda wote niko tu hivi.
Sasa
Kinachokuchekesha nini?
Unajua kitu inacheka kama mazuri. Sasa tufanyaje? Hebu tufuate yule ustazi.
Yaani hapa sio kumfuata ustazi. Mimi nataka mguu wako mguu wangu mpaka kituo cha polisi, na kama sio kwa wale walinzi wale. Yaani mimi nataka tu mtu yoyote mwenye bunduki tuende pale. Yule jamaa mimi siwezi kumwacha salama. Hawezi kunitoa tako yule. Twende. Au wewe unisupport? Wewe mbona mwenzangu hujatokea chochote?
Kusapoti nawaza kwamba wewe umekuwa hivi, mimi nitakuwaje? Yaani hicho ndio ambacho kinaniumiza kichwa kwa sasa. Wewe umevimba tako na mimi nitakuwaje? Nadhani tumetumia wote. Hebu twende tukatafute usalama gani twende kwa wewe ustazi.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Ustazi. Ustazi.
Ndio nini hizo?
Hii anaenda anaiweka kwenye maji. Akishaweka kwenye maji anaoga kutwa mara tatu. Hii hapa. Kuwa makini ndugu yangu. Yaani ukijichanganya tu.
Sio unasimama kama umepigwa shoti. Jibu maswali. Jibu tu shuma zetu zote hapa. Ustazi, sisi tulikuja hapa kwa ajili ya kupata dawa ya kutuondolea mazingaombwe tusifuatwe na wachawi na tusione wachawi. Lakini wewe matokeo yako badala ya kutupa sisi dawa, umeenda kutupa dawa ya Kituruki, dawa ya BBL, watu tuvimbe matako. Walio kwamba mtu ana shida na shepu hapa na haya, shepu ya tako moja, wewe uliwako kuweza.
Wewe ustazi. Ndio nini kumrudisha rafiki yangu chako?
Bwana we, nyinyi mtakuwa mmekosea.
Ah, unajiamini katika hili, si ndio?
Hivi nilivyowapatia dawa niliwaambia mkanywe au muoge?
Tumekunywa.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.